Zoom.
Mpenzi mtazamaji wa Xplus TV YouTube channel online, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha Zoom, na leo tumezoom chuo cha Buha Training College na tunakwenda kuzungumza na watu tofauti tofauti ambao tutakutana nao katika harakati zetu zile za kuzoom. Tukikuzoom unatuzoom out, au sio? Tuwe pamoja. Asante sana.
Zoom.
Okay, brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Adolf James.
Adolf. Adolf, wewe ni mmojawapo wa wanafunzi wa Buha Training College. Na sijui unachukua fani gani hapo?
Nachukua fani ya umeme.
Umeme. Kwa nini ulipenda kuchukua fani ya umeme na si kitu kingine?
Kwa sababu ni kitu ambacho
Okay. Lakini pia tumekuja hapa kuwatembelea nini, tumekuta huko uwanjani mnacheza nini na nini. Ni mchezaji gani ambaye unamkubali kuliko wote duniani?
Carlos Ronaldo.
Kwa nini unamkubali?
Mimi ni beki kama ni beki kwa hiyo nampendelea yule.
Okay, unafuata nyayo zake. Oh, mara ngapi umewahi kupigwa mijeki ukiwa uwanjani?
Mara nyingi.
Mara nyingi. Ushawahi kufunga magoli mangapi? Kama sita. Sasa unaniangusha mwanangu, haiwezekani magoli kama zitakuwa kuanzia Champions League.
Inategemea, si kwenye mechi kubwa.
Okay, tunaongelea mechi kubwa.
Yeah, mechi kubwa.
Oh, Adolf, kwa nini unaitwa Adolf?
Naitwa Ado kwa sababu jina langu tu lenyewe, yani limetokana na
Una uhakika kwamba wewe ni mbabe kama bwana Adolf?
Of course.
Mbona naona sura yako sio ya ubabe?
Ya ubabe.
Basi pamoja sana mwanangu, nashukuru mimi nikuache nini uende uendelee na mazoezi.
Zoom.
Yes, kama nilivyokuambia sisi ni watu ambao sio wa mchezo. Tunafika mahali ambako wewe hukuwaza kama sisi tunaweza kufika, na wewe mahali ambapo huwezi kufika. Kama unavyoona leo tuko katika viunga vya Buha Training College. Tumekuja kupiga story mbili tatu na wanafunzi wa Buha Training College. Hapo hapa nini unajua? Kuna madada na waona wametulia kwa pembeni, wanakula upepo katika viunga vya Buha Training College. Sijui wao sio wana michezo, wengine wako kwenye michezo, wengine wanajisomea, ila wao wametulia nini. Ngoja tuwasikilize. Dada, mambo vipi? Unaitwa nani? Mere. Mele, Buha Training College umekuja kufanya nini? Umekuja kusoma. Hebu unaweza kumwambia mtazamaji wetu unasoma fani gani hapa Buha Training College? Uko pre-form 1. Okay, ni college lakini pia wameweka kitengo cha pre-form 1. Labda plani zako wewe ukubwani unawaza uje kuwa nani? Daktari. Kwa nini daktari na sio nesi? Unaupenda udaktari? Dada hapa mwenye ushungi, unaitwa nani? Unaitwa Khadija. Khadija, wewe unapenda kuwa nani mwisho wa siku ukimaliza masomo yako? Unapenda kuwa mwalimu. Nice. Kwa nini unapenda kuwa mwalimu? Unaupenda ualimu. Okay. Mtazamaji wa Xplus TV, ni kitu cha tofauti ambacho nimekiona kwa mwanadada Khadija. Yeye anapenda kuwa mwalimu. Unajua fani ya walimu ni fani ambayo kila mtu haipendi, nikiwepo mimi mmoja wao. Lakini yeye anapenda ualimu. Sijui ni kwa nini, ila yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mtazamaji wa Xplus TV, nikwambie hakuna rubani, hakuna dokta bila mwalimu. Kwa hiyo hawa watoto wako sawa kwenye kile ambacho wanakiwaza. Mpenzi mtazamaji wa Xplus TV, tunaingia katika kile chumba ambacho nilikwambia. Habari zenu jamani?
Salama vipi?
Fresh. Naona mishe zinaendelea kama kawaida. Ya, huko mnaongea na Xplus TV. Leo tumefika katika chuo cha Buha Training College, tumekuja kuwatembelea kufanya interview na wanafunzi wa Buha Training College. Tushapita maeneo mbalimbali, ila tukasema sio kesi kama tukiingia katika chumba hiki, labda tungependa kuongea na kiongozi ambaye yuko hapa atuambie ni nini kinaendelea ndani ya chumba hiki hapa. Okay, sasa mambo vipi?
Shwari niambie.
Poa poa.
Kama kawa.
Good, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Basili Anthony.
Okay. Brother, unaweza kutuambia ni kitu gani kinaendelea katika chumba hiki?
Yaani kitu ambacho kinaendelea katika chumba yetu, tunajiandaa na mchezo wa sherehe katika graduation ambayo inakuja mbeleni.
Okay, kuna sherehe iko mbele yenu, kwa hiyo mnafanya michezo tofauti tofauti.
Mchezo wa riadha
Okay, leo mko katika mchezo gani?
Tupo tunajaribisha kuigiza.
Kuigiza. Kumbe humu kuna watu ambao wana vipaji kukava sehemu katika marehemu nini na nini.
Yeah.
Okay. Wewe kama wewe mwigizaji gani ambaye unampenda kuliko wote?
Mimi nampenda nani, yote nampenda Steve Nyerere.
Steve Nyerere. Kwa nini unampenda Steve Nyerere na sio mwingine?
Ananivutia tu nani, yani jinsi, yani mtindo wake jinsi namuelewa sana.
Yake anavyojiweka. Hebu unaweza kutusaidia sauti ya Steve Nyerere?
Hata sasa hivi nimefeli sauti.
Umefeli sauti. Au sio? Basi sio kesi. Kuna mwanadada yuko hapa pembeni. Dada, mambo vipi?
Safi sana.
Poa poa, unaitwa nani?
Naitwa Khadija Stephen.
Okay. Eti wewe mchezaji gani ambaye unampenda kuliko wote?
Napenda sasa Bitoke ndo nampenda kwa sababu ni mwenye sana.
Bitoke. Asante. Asante sana. Wewe unaweza kupigia kama Bitoke kidogo hapa tukafurahi.
Kidogo
Kidogo. Hebu test tuone.
au labda kidogo unaweza kuchukua hata yule Blaka, sema tu linaloendelea sifahamu vizuri. Na mwigizaji mmoja hivyo wa vichekesho anaitwa Blaka, sema tu jina linaloendelea silijui.
Okay.
Unaweza kuongea kama yeye.
Hebu test basi kuongea kama yeye tuanze.
Yaani mimi nimewaambia kama sasa hivi kwamba sasa hivi tunaigiza mimi kama upande wa mzazi mama Atoni, sasa hivi tuko naigiza. Kwa wale ambao wana vichekesho sana, karibuni sana.
Au sio? Okay, mpeni makofi yake. Dada njoo hapa. Asante sana. Dada, wewe ni Miss? Unaitwa nani? Sheila. Mbona nimepokuta umekuja na mwendo wa kimisi? Kwa nini unapenda kuwa miss? Unapenda kuwa nani? Rubani. Wow, nice. Hii nzuri sana nimeipenda. Kwa nini umependa kuwa rubani afu wewe mtoto wa kike? Umependa tu? Huna sababu za kupenda ila umependa. Okay. Uko pre-form 1. Ni somo gani ambalo unalipenda? Jiografia na math. Uko vizuri kwenye kucalculate mahesabu na nini? Kweli? Una bahati sina peni na karatasi, ningekupa swali hapa. Japokuwa mimi mwenyewe ni mvivu sana wa hesabu na nilikuwa na feli hesabu, lakini wewe cha msingi nini? Kazi. Dada, unaitwa nani? Ashura. Kumbe muda ule nilipatia jina lako.
Kosea sio Ashura ni Aisha.
Oh, Aisha. Mbona umesema Ashura sasa?
Nilikuwa nakupima.
Ulikuwa unanipima? Asante kwa kunipima. Umeniambia wewe una dakika 3 unahitaji kuingia uwanjani. Kuna swali moja nataka nikuulize. Naomba unisaidie kirefu cha neno squad.
Squad.
Yeah.
I say sifa.
Sifahamu. Okay. I think imekuwa mada kesi mwanangu. Wewe mwenyewe umejionea ni jinsi gani ambavyo wanafunzi ambao wako chuo cha Buha Training College kuna wenye uwezo wa kuongea, kuna ambao hawana uwezo kabisa wa kuongea, yaani anaona hata aibu nini wanakimbia. Lakini sio mbaya, sio kesi. Kitu ni kimoja tu, tunahitaji kujenga taifa letu la Tanzania. Na tutajengaje taifa letu la Tanzania? Ndio vitu kaa hivi, tunakuja tunapiga story mbili tatu pamoja na wanafunzi, tunacheka, tunafurahi. Kuna maswali wameweza kutujibu, kuna maswali hawajaweza kutujibu. Kikubwa ni kwamba usiache kusubscribe. Kuna kidude chekundu unakiona hapo kimeandikwa subscribe hapo chini hapo, bofya then bofya alama ya kengele ili kupata notification zinazokuja zaidi. Xplus TV tuko pamoja na wewe, asante sana.